Zamani wa klabu ya soka ya Simba ndugu Haji Manara kuwa mkuu wa kitengo cha habari cha klabu hiyo kuanzia siku ya leo. Akizungumza kuhusu uteuzi wa Haji Manara ndani ya klabu hiyo, afisa mshauri mkuu wa klabu hiyo Senzo Mbatha amesema wamefikia maamuzi ya kumrudisha Haji nyumbani, kwani baadhi ya ndugu na wazee wake wamemzaa akiwa shabiki wa klabu hiyo. Kutoka jijini Dar es Salaam, mwanamichezo wetu Nasibu Mkomwa ametuandalia taarifa kamili ya utambulisho wa Haji Manara.
Priska Kishamba, unaweza ukadhani ni ndoto ya mchana huku na kunywa kahawa, lakini ni kweli Haji Sunday Manara hii leo ametangazwa rasmi kuwa msemaji mpya wa klabu ya Young Africans katika mkutano wa waandishi wa habari ambao umefanyika jioni ya leo hapa jijini Dar es Salaam. Senzo Mbatha Mazingiza, kaimu katibu mkuu wa Young Africans Haji Mfikirwa, Antonio Nugaz, Hassani Bumbuli pamoja na wajumbe wengine wa Young Africans hii leo wamefanikisha zoezi hilo la kumsainisha Haji Sunday Manara na kujiunga na mabingwa mara 27 wa ligi kuu soka Tanzania bara. Senzo Mbatha Mazingiza amesema anamfahamu vizuri Haji Sunday Manara na amemrejesha nyumbani kwa sababu baba yake mzazi mzee Sunday Manara ameshawahi kucheza Young Africans, lakini ni shabiki mkubwa na mwanachama wa klabu ya Young Africans. Kwa hivyo Haji Sunday Manara amerejea nyumbani.
The son of the soil, to welcome somebody back home. You know, it's also a very big occasion when you are bringing your son, your daughter, or your grandparents back home, knowing very well that they are worthy and capable of being part of the family. Their attributes, the skills, and the knowledge of the business that you're involved in. It's something that gives us pride. Tonight, ladies and gentlemen, I stand before you to present and welcome back one of our own, the son of the soil. Who are you expecting? Now he's like glued on me. So I would like to welcome to you Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Haji Sunday Manara kwa bashasha na furaha amewaomba wana Young Africans kumpa ushirikiano kwa sababu yeye amekuja kufanya kazi Young Africans na ameahidi kufanya kazi kwa uadilifu, kwani hata mahaba yake yanasadifu kwamba yeye ni mwananchi.
Rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu ukubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye klabu kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nilibanwa mno, niliteseka mno, nilinyanyaswa mno, nilidhihakiwa mno. Sioni hapa mtu anaweza akasema Simba si, mimi sina tatizo na Simba. Tatizo langu nilisema very clear. Watu wanalitwist kwamba mimi nina tatizo na Simba. Sijawahi kuwa na tatizo na Simba. Lakini walionifanyia nimeyasema, sitaki kuyarudia. Naenda kufanya kazi na mtu kama Senzo. Ananifahamu vizuri, tumefanya kazi pamoja tukiwa Simba. Kakaangu Haji ananifahamu vizuri, anajua timu ya kina Bumbuli na Nugaz na kamati ya utendaji. Ninachowaomba viongozi, mnipe support yenu, tushirikiane kujenga Yanga. Mimi sasa kama mliniona nikiwa Simba nikiwa vile, huku Yanga I promise you nitakuwa mara 10 yake. Hawa watu ni watu wa kuwashukuru, kwa sababu katika hali ya kawaida jinsi mimi nilivyokuwa na Yanga kwenye mitandao, kukubali kunichukua kwa kutaka wao, maana yake waliona vitu nilichokuwa nacho, kwa lazima niwashukuru sana. Sasa kuwashukuru huku nitawalipa nini zaidi ya kufanya kazi kwa kujitolea 100%? Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugaz kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza, Kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati ambayo inakwenda kutengeneza historia. Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu.
Meet Grammarly, the digital.
Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa kuhakikisha kwamba Yanga inatimiza malengo yake. Hii ni Dar es Salaam Young Africans.
Miongoni mwa walioshuhudia tukio hili la kumtambulisha rasmi Haji Sunday Manara ndani ya Young Africans ni familia yake, lakini nimepata nafasi ya kuzungumza na mama mzazi wa Haji ambaye amesema yeye kama mama yupo tayari kumuunga mkono mtoto wake, na alipo mtoto wake yeye pia yupo, licha ya kwamba yeye alikuwa Simba na hivi sasa ameenda Yanga kwa sababu mwanaye ameenda Young Africans.
Mimi sina tatizo kwa sababu mwanangu yale ni maslahi yake ya kazi. Yeah, yeye anafanya kazi, kwa hiyo kokote anaweza kwenda kwa sababu anafanya kazi. Yale ni maslahi yake, kwa hiyo hakuna la zaidi. Yeah.
Labda pengine wewe ulikuwa upande gani? Upande huu wa Young Africans?
Mimi anapokwenda mwanangu popote na mimi nipo. Yeah. Mimi sikuwa Yanga, mimi nilikuwa Simba kama yeye. Kwa hiyo kwa sababu ameenda Yanga lazima nimsupport mwanangu. Kwa hiyo kokote anapokwenda mimi mamake nipo. Yeah, that's it.
Una nini cha kuambia wana Young Africans sasa mara baada ya rasmi tangazwa kuwa nyie ni Yanga, familia nzima ya Haji sasa hivi ni Young Africans?
Sisi tunamsupport mtoto wetu kokote anapokwenda na sisi tunakwenda. Yeah. Kwa hiyo yani hatuna ubaya na timu yoyote, Yanga yetu, Simba yetu.
Hongera mama.
Asante.
Baada ya tukio la kumtambulisha Haji, Haji mwenyewe amesema kesho atakuwepo katika uzinduzi rasmi wa jezi mpya za Young Africans ambazo zitakuwa ni jezi za nyumbani, jezi za ugenini pamoja na jezi ya tatu.
Kama msemaji wa mabingwa mara 27 Tanzania. Kesho saa 5 tunazindua jezi. Jezi kweli, haina makorokoro. Hatuendi kuzindua, tunaenda kuzindua jezi ya mpira. Kesho tunaenda kuzindua jezi ya mpira saa 5 Mlimani City, tunawakaribisha. Nataka baada ya kesho nimuone mtu aandike kuna mahali kuna club imekuwa na jezi nzuri kuzidi tutakaozindua kesho. Tutazindua jezi ya nyumbani, ya ugenini na kiti ya tatu.
Asante Nasib kwa taarifa hiyo kutoka.